Bongo Trendy TV.
Hiyo story tulimwona pakati H Baba alikuwa karibu na wewe and of course kuna watu walizania kwamba pengine atakukutanisha na Harmonize. Ukaribu wako na H Baba uko vipi hivi sasa pia?
Yule mwanangu kama wewe mwanangu ulivyonitembelea leo, nimempenda kanipenda. Alikuja kunitembelea mwaka mpya. Haya tu. Mzee bana hivi bana sikia hivi miguu nini kuja kuangalia afya, nikamwambia okay. Kaja kanitembelea, nimemkaribisha nyumbani, kaja hapa tukapiga piga story nini. Kanambia mzee kuna vipengele fulani unaingia ingia. Kweli akatukuta kuna ngoma fulani nashirikiana na wanangu kina Ndonya, ya kina Star tokea Lindi. Akaipenda nikaitoa, mwanamume kichwa nikaja nikaitoa toa kusema kweli. Funguo unaikuta sehemu. Naimba. Tulifungua kama Baptifa Genge. Cheza nayo sasa basi nitakupeni support kimaisha nini? Tutakuwa pamoja. Ndio jukumu lilikuwa hilo kunitembelea, akaja akaangalia na mambo yangu, maendeleo yangu jinsi ilivyo. Akakubali kwamba kuna vitu vingine atatupa support tu katika kimaisha mpaka tunazikana. Nilimkubali tukawa pamoja, ama lingine zaidi ya hilo kusema kweli.
Okay, sawa, huyu ni H Baba. H Baba zamani alikuwa anamsupport Harmonize na akimpigania Harmonize kweli kweli. Sasa hivi anamsupport Diamond Platnumz. Ulistuka kwa kiasi gani kumwona H Baba kutoka upande ule wa Harmonize kwa upande wa Nasibu?
Unajua kuna watu waliniuliza yule labda kaja kwako kwa tafuta kiki afoje kwa mwanao kuingia kiurahisi. Mimi nafahamu Ali Baba kitu kama alivyo kama mwenyewe, yeye mwenyewe superstar striker. Ana uwezo, ana pukushani za aina yote kuja kufanya mwenyewe mpaka mwenyewe akakubalika kupata shughuli zake. Sio lazima niingilie kwangu mimi. Ila tu mimi anajua ni babake, mzee wake. Unajua baba au mlezi, na naambia wananchi wenzangu wa Tanzania au watoto mliokuwepo. Sisi zamani tulikuwa tunabeba mizigo. Ukimwona baba wa mtu tu, unabeba mzigo, unapeleka nyumbani. Na zamani ukitukana unachapwa au unachukua wewe unapeleka kwa mzazi wako, na kama kweli ulitukana na mzazi wako anakuchapa. Sasa hivi wewe unamjua mtoto? Mimi mtoto nimemtoa wapi? Sio nini? Hiyo sasa hivi wanapoteza sana watoto. Mimi Ali alinipenda mwenyewe hichi kama kuniona baba, aliona mtu ambaye okay. Alikuja kunifuata, kunitembelea kama mwaka mpya. Tukapiga story, akaniambia mzee uko hivi katika muziki kidogo na kona hivi, je vipi kuna kitu gani tuwe pamoja, kitu gani ambacho unaweza kuna kitu hivi hivi, nikamwambia hivi hivi, yani kwa ufupi alikuja tu kunitembelea na kujua kiundani kimaisha yangu. Kwa hiyo alikuja akatukuta kuna nyimbo niliimba, niko na wanangu wametokea Lindi. Mmoja akiwa Ndonya, mwingine akiwa D-Star, ambaye tulikuwa tunamalizia malizia, aliipenda. Mimi imani ukifungua katika interview zangu unaweza ukazikuta zile nyimbo imeitwa Mwanamume Kichwa. Akasema basi naweza nikakupeni support ndogo ndogo. Yaani kwa ufupi alikuja tu kwa kuniangalia na kunipa support ndogo ndogo katika imani yake kwa pamoja ili maisha yaendelee. Lakini sio kwamba alikuja kwa ajili apate kiki ili aingie kwenye Wasafi. Hiyo kusema kweli inakuwa uongo. Kusema sisi Watanzania unajua tunapenda sana kuongea ongea. Yaani mtu akiona kitu tu kidogo Mtanzania ujue basi kumekucha, kuku kaweka. Ni vitu vya kawaida vya maisha tu. Kusema sisi ndio hatuna shughuli, tunapenda kuangalia maisha ya watu, kuangalia mwenzio maisha yake, mwenyewe ajisahau yuko kwenye matatizo gani, ndio inatokea hivyo.
Okay. Sawa. Na swali moja la mwisho hivi, tunafahamu wakati ule Diamond yuko na Wema Wema nini ataka all date na kina Hamisa Mobetto. Hivi hao wanakuchikiga watoto wa kina Wema kama watoto wako. Wema, kina Hamisa Mobetto, kuna kipindi Mobeto alimuita Darlin, Delan sijui mwanaye Diamond, sorry kwa mrazi kidogo jina limetoka. Alimuita Abduli. Speak about hapo wanakuchekigi siku moja moja bana, baba vipi, na kutoa baadhi ya michango labda kukusaidia baadhi ya vitu kukupiga tafu.
Mobeto bwana mwepesi sana kwangu mimi, kina muda mwingine anakuwa mambo mengi simu, lakini akinipokelea simu yeye mwenyewe kabla ya mwenyewe tu, mimi siombi wala nini, nikimaliza kuongea naye nikimpa salamu basi mzee haina matatizo. Mida bana nikimaliza shughuli taongea siku yote muda wote, lakini naweza nikakuta ghafla kaniambia mzee tutapata vocha basi.
Wow.
Namshukuru kusema kweli anitupi.
Hamisa Mobetto kwako iko poa sana.
Na Hamisa Mobetto kwa wangu poa, hana matatizo. Queen Darleen ndio kutupa kabisa. Anatoa maneno mengi lakini ndio kama kawaida babake. Babake hata akiwa kiwete, mlevi, mwendawazimu, akijinyia, huwezi ukamkata shingo babako wakati akiwa babako.
Wema mkwe wangu mida first time Wema ndo alikuwa anampaga supporter sana Nasibu akija hapa nyumbani. Lakini kwa sasa hivi kidogo imepungua. Unajua kuna vitu vingine vinakuwa kiki mtu ikiwa navyo karibu. Na kosa kwa na kiki vitu vile kwa navyo karibu inakuwa kidogo sio. Ila sio mbaya, Mwenyezi Mungu anakuambia uwezi ukafa bila kuumbika, nitakufadhili mpaka hapo tutarudi tangu kwangu kama nilivyokufadhili kwenye tumbo na wafadhili wengine wadogo wadogo na wapata kwangu mimi naona wakubwa. Na mwingine mwanangu kabisa ukweli Baraka Fino, Baraka Fino. Big up mwanangu, nakukubali kisisi.
Okay.
Baraka Fino mwanangu yuko Dar es Salaam hapa hapa. Yaani namkubali kupita kiwango. Mimi na imani ndio Diamond wangu atakuwa yani. Diamond wangu na Baraka Fino. Kila kitu namkubali kusema kweli. Ana roho tofauti. Na mwingine kama mnavyomjua Zubeda yuko UK. Uongo naye kusema kweli kwenda chooni naenda chooni. Na hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, kodi silipi. Sipo tight sana. Ya, kikubwa tu kutoza Mwenyezi Mungu na wakati na muda, vingine vikitokea tukumbukane, tuzikane, tuwe pamoja. Tusahau kama haya mapito basi hamna kinginecho zaidi ya hicho.
Okay, so tuko na story ambayo inaendelea. Diamond na Zuchu wanatembea, wana date, ni story ya muda mrefu. Ndio wenyewe wanapinga kwenye interviews, kuna interview alifanya juzi kati kwenye kipindi cha Wasafi, walisema kwamba kwao ni kazi tu. Ikitokea wawili wana mahusiano, do you think si couple ni couple bora kwa kiasi gani kwa muonekano tu, hatujui maisha ambayo wanaishi, ila kimuonekano?
Unajua ndio maana nasema Watanzania labda tunaweza tukafanya mazingaombwe au inaweza ikawa unaweza tukawa wasema watu wa kufuatilia samani lakini Watanzania, au inawezekana tukaonekana hatuna akili. Lakini naona kwa uzao huu hamna mtu ambaye asiokuwa na akili. Watu wengi wamesomeshwa na marais wetu sasa hivi wana uwezo wa kupewa na uwezo wa kuelewa. Juzi kati mimi na imani sio first time. Hii itakuwa mara ya pili labda. Kuna mtu, kila mtu anatumia akili kuingiza, kutengeneza pesa na akili yake. Kwa Zuchu na ilivyo, na imani kama ingekuwa imetokea hayo, ningeona tokeo la juzi. Kwa sababu nilikuwa nimeshaambiwa watu wanaoana jinsi ilivyo, watavishana nini nini nini. Na watu mlijaa kwa wingi kwenye bidii kumpa supporter Diamond Platnumz, Nasibu na Zuchu ili muone matokeo. Kuna watu wengine ambao hawakwenda, walikaa nyumbani kuangalia kwenye TV. Na imani hata kuna mwingine angeambia leo kuna party anahutubia au kuna shehe fulani anahutubia, asingekaa mpaka saa 8 usiku mpaka saa 9 usiku asikize hotuba ya mwisho, angelala. Lakini kuna watu walikaa mpaka wamekucha, lakini hawakuona tegemeo la mwisho lolote la kusema kwamba sisi tunaoana au kuna mashehe wanatia ubani. Ni vitu ambavyo tusipende kuchotoa akili au ni vitu ambavyo vilivyo. Mimi na imani tu vitu havijatokea, tunafanya biashara na vitu vya kawaida kufanya biashara. Kama vitatokea kweli na jinsi ilivyo, basi vitafanyika tu. Tuwe na imani, ile mtoto wa kiume, mtoto wa kike, ile anasema tu Zuchu ni mwanamke, ni msichana bado mdogo, Nasibu ni mvulana bado mvulana mdogo. Nasibu ana uwezo wa kumuoa Zuchu na Zuchu ana uwezo wa kukaa na Nasibu kwa sababu ni mwanamke, kachezwa, kafundwa, anaelewa kila kitu. Sasa kiundani zaidi sasa nikaingilia wakipendana jinsi hivyo. Na mimi kama ukiambiwa uje utie baraka, nitakuja kutia ubani kwa sababu mzee Nyangi kafa, basi baba mlezi nipo, nitashukuru, nitakuja kutia ubani na mimi nitashukuru Nasibu kaoa, tutoe fitina ya maneno.
Kama vizuri.
Tutoe fitina ya maneno, watu waseme da kweli imetokea, imetokea. Mimi nadhani hamna kilichokuwa na mwanzo kikosa mwisho. Haya yote mapito ya dunia tutayaacha. Kama itakuwa kweli Nasibu basi fanya ili watu waelewe. Kama Zuchu kweli fanya basi, hata wapenzi nao wakubali, wajue kitu gani kilichofanywa, kwa sababu mnachoenda sio kama mmeenda motoni. Mnachokifanya kitu cha kheri chenye baraka, Mwenyezi Mungu atakipokea na watu watakikubali, watakutieni ubani, mwishi kwa usalama na mafanikio mema katika maisha yenu.
Okay. Tumepiga story za kutosha, spiki kulala watu ambao wanakusupport, nafikiri hujamaliza kuwataja mwanao yule ambaye yuko Ulaya na kusupport. Hebu uambie maneno yote watu ambao wanakusupport kila kukicha, mzee Abdul.
Mimi sina la kuongeza na Zubeda, mimi fazako, mimi babako, tuko pamoja maisha. Usisikize maneno ya watu, usisikize cha mtu. Ulitoa nafsi ya roho yako, sio wewe mwenyewe. Na ukurupuka, ulikaa unifikiria, umenisaidia mengi tu. Nilinde mpaka nitapoingia ndani ya mwisho kwa Mwenyezi Mungu. Ujue Mwenyezi Mungu akupa nini, ujue Mwenyezi Mungu akupa baraka gani kwangu mimi. Na ujue mimi angalau sina kitu, lakini ujue mimi nitakupa faida gani kwako wewe. Ushakuwa mwanangu, sitakuacha, nitakuzungumzia kila muda na wakati. Je, kutokana na nini umenifanyia mema? Na Watanzania wenzangu wa hapa hapa Hawajawahi kunifanyia hivyo. Lakini wewe huko huko ni Mtanzania mwenzangu, mpaka ukaniita baba yangu. Basi umenipenda na Mwenyezi Mungu akutagua kwa wewe ni mwanangu, na mimi nakukubali moja kwa moja. Kwa na mimi kikiwa kidogo nipe, kikiwa kikubwa nipe. Atakutoa akili sio akili yake, unatafuta mwenyewe, nisaidie mpaka utapo Mungu ataponichukua. Yote maisha, na kushukuru sana kwa kunisaidia na kunisaidia kupita kiwango. Abaka Fno, nakushukuru sana. Abaka Fno, nakushukuru mwanangu, nakushukuru sana Abaka Fno. Tuko pamoja, unanipa support kubwa sana. Nakushukuru sana, unanisikiliza kikubwa, nikidondoka basi wewe ndio uwechibu wangu. Njoo nifunike, njoo nipeleke ndani ya mwanandani, njoo nitilie ubani. Basi umenifadhili kunuka kwangu, fadhili ya utu kwangu. Nzi wasinifate kama nimeonekana nimeoza, niko ndani ya mwanandani kwa kunifunga na udongo na mchanga. Umenifadhili, Mwenyezi Mungu atakupa baraka zako, atakufungulia neema zako. Nisaidie. Mimi baba yako hiari, rafiki yako hiari, tumetoka mbali. Wengi wamekufa ama atabakia. Ulichokipata wewe nilichokipata mimi nilichoisha, basi alichokupa wewe kama nilichoisha basi nimepata fundisho kwangu na wewe kwa na fundisho kwako kama rafiki yako, tupo pamoja. Kafuna tuko pamoja na kupenda sana. Tuko pamoja Tanzania, tupendane, tukiwa na shida tuwe pamoja, hatujafundishwa ubaya sisi Tanzania. Sisi Mwalimu Nyerere katufundisha pamoja, Mnyamwezi, Masai, Mdengereko, Mgogo, tunakaa kitu hichi. Tusiwe wabaguzi, na hatuna ubaguzi. Tumshukuru na yeye Mwalimu Nyerere, Mungu alipoenda huko ambariki sana kwa kutuweka salama, tuwe pamoja. Mpaka sasa tunaishi pamoja. Tanzania tukupendana. Tuwe pamoja, nashukuru sana.
Bana, ilikuwa ni exclusive interview na mzee Abduli. Mimi naitwa Kasamalu bin Casanova, the great of the all time, mbuzi kabisa, mbuzi kijana. Bana, hii ni Bongo Trend TV, usiache kusubscribe, lakini pia kufollow na kulike kule YouTube na Instagram. Chi, till next time.
Bongo Trendy TV.